Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikifanya matukio mbalimbali ili kunogesha maonyesho haya, ambapo leo tumeamua kufanya tukio hili la siku ya Ngorongoro ama Ngorongoro Day. Mwambie jirani yako leo ni siku ya Ngorongoro. Leo ni siku ya Ngorongoro. Na tumefanya hivi ili kuendelea kuhamasisha Watanzania na wageni kuendelea kutembelea hifadhi yetu hii ambapo inapatikana katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Na niwapongeze sana Watanzania. Sasa hivi Watanzania wanaotembelea hifadhi zetu ni wengi kuliko hata watalii wa nje. Hii ni hatua kubwa sana. Kukiwa na sikukuu ya Idi, kukiwa na Krismasi, Pasaka, Sabasaba, Maulidi, sikukuu zote hizi Watanzania wanatoka na familia zao, wanatoka na vikundi vya kwaya, wanatoka trip za maofisini, wanaenda kutembelea hifadhi. Na Mheshimiwa Rais ametuwekea reli ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mikumi. Hii reli inaishia Dodoma, I mean inaishia Morogoro. Kutoka pale watu wanachukua usafiri kwenda Mikumi National Park. Hapo vipi? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweka miundombinu, hususan miundombinu ya reli, ambapo reli sasa inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ikifika Morogoro watu wanachukua usafiri wa basi kwenda Mikumi National Park. Hivi sasa hifadhi ya Mikumi imekuwa ikipata wageni wengi, lakini hii yote imechangiwa na uwepo wa reli ya SGR. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, niseme kwamba kwa namna ya pekee naendelea kuwapongeza viongozi wa Ngorongoro kwa kuweza kuandaa tukio hili katika kipindi hiki cha msimu wa Sabasaba, kuwa na siku ya Ngorongoro, tunasema Ngorongoro Day. Jambo hili ni zuri, kwani kwa kiasi kikubwa kwa kweli linasaidia kutangaza utalii wetu wa ndani, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye rais alituonyesha ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Pia Mheshimiwa Rais alituonyesha kwa mfano filamu ya Amazing Tanzania, akiiambia dunia karibuni Tanzania muone vivutio. Nasi tunaunga mkono kwa kuwa na siku ya Ngorongoro, tunasema Ngorongoro Day, siku ya leo hapa katika viwanja vya Sabasaba. Niseme kwamba kupitia filamu hizo mbili, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro pia imekuwa kinara katika ukusanyaji wa mapato pamoja na ongezeko la idadi ya watalii. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka wa fedha ulioishia 2025, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 269.9.
Nipende kuipongeza Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kuandaa siku hii muhimu na kuendelea kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho haya makubwa ambayo ni jukwaa muhimu la kutangaza utalii, bidhaa, huduma za ndani na nje ya nchi pamoja na wadau mbalimbali kuwapa fursa katika banda. Na pongezi hizi pia ziende kwa Wizara Maliasili na Utalii kuwapa fursa wadau mbalimbali ambao wanachangia mnyororo wa thamani. Hamkuwawacha nyuma, tumetembea tumewaona pale wapo na wao mnawapa zile fursa ambazo mpo nazo, na wapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maonyesho yetu ya mwaka huu ni maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania. TanTrade tunaona fahari kwa kufanya kazi kwa karibu sana na wadau wa tasnia ya utalii nchini katika ukuzaji wa biashara na kufanikisha ukuaji wa uchumi. Leo tunaadhimisha siku ya hifadhi ya Ngorongoro ikiwa ni mara ya kwanza kuadhimisha katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam hadi kufikia tarehe 11 Julai kwenye banda la Maliasili. Ni miongoni mwa banda ambalo linaongoza kuvutia watembeleaji wa maonyesho haya. Wizara yako Mheshimiwa imekuwa ndo kichocheo kikubwa cha kuyafanya maonyesho haya yawe live. Jumla ya watembeleaji 659,904 hao tu ndo walitembelea ndani ya banda lako, lakini ni jana tu mwisho data hizo. Tuna data za leo, tuna data za kesho. Hali hii inaonyesha jinsi gani sekta ya uhifadhi ilivyokuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wa Tanzania na watembeleaji wengi ni Watanzania.
Fursa hii kwa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro imetuwezesha Toa elimu kuhusu uhifadhi. Na kama tunavyofahamu eneo lile ni eneo mahususi Afrika na lina upekee. Tukisema historia ya mwanadamu huwezi kuiacha Ngorongoro. Katika lile bonde la Olduvai, lakini pia eneo lile lenye nyayo la Laetoli ni kitovu muhimu sana cha kuhakikisha kwamba historia ya utamaduni lakini ya asili inaendelea kutunzwa kwa kulingana na miongozo na taratibu ambazo serikali pamoja na wizara imejiwekea. Mheshimiwa Waziri, pamoja na shughuli hizo za uhifadhi, tumeweza kuona mafanikio makubwa ya ongezeko la watalii, hasa watalii wa ndani wameitikia, na hii inachagizwa mahususi kwa jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kufanya filamu zake mbili, moja The Royal Tour, lakini na nyingine The Amazing Tanzania.